Nitumieni salamu kwa wapiga kura wangu, waambieni bado nawapenda, tupo pamoja, japo nipo gerezani natumikia kifungo. Ni ujumbe maalumu aliotoa Mheshimiwa Joseph Mbilinyi maarufu kwa jina la Sugu, Mbeya Yetu Online TV ilipomtembelea gerezani siku mbili tu kabla siku yake ya kuzaliwa ya Mei Mosi. Pamoja na kwamba yupo gerezani akitumikia kifungo, Mheshimiwa Sugu ametumia siku yake ya kuzaliwa akiwakilishwa na mkewe kula pamoja chakula na watoto yatima. Na hapa mkewe mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi Sugu, Happiness Msonga, anaeleza.
Na nia na madhumuni zaidi ni kwa ajili ya kusherehekea pia sikukuu yake hii leo ya kuzaliwa. Kama ambavyo tunajua yuko gerezani, lakini bado anawakumbuka watu wake, wananchi wake kwa ujumla, na akaagiza kwa leo hii katika siku yake hii basi tule pamoja na watoto, tufurahi pamoja na watoto, ambapo kwake yeye kule ndani tayari ni furaha na anajua hata kama hayupo nje, lakini tayari watu wengine anaweza akawafanya wafurahi. Kwa hiyo mbali na chakula hiki leo kwa watoto yatima, lakini pia alikuwa na program ya kusomesha watoto yatima. Kwa hiyo tutakuwa na mwendelezo huu huu wa kula na watoto kwa pamoja kila mwisho wa mwezi ifikapo, kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo tutakuwa tunazunguka katika vituo mbalimbali hapa Mbeya mjini jimboni kwake kwa ajili ya kula pamoja na watoto. Na hii ni sio ya mbunge kama mbunge, hii ni program ya hoteli Desideria. Kama unavyoona tuko na chef hapa, head chef Nathan atasimamia na kuratibu hii shughuli nzima kila mwezi. Kwa hiyo tumekuwa hapa kwa mara ya kwanza leo na tunashukuru tumepokelewa vizuri na uongozi wa Nuru hapa Orphan Center. Kwa hiyo tunashukuru na tutaendelea kuwepo nao, sio kwamba leo ndo tumeondoka kwamba ndo imeisha. Tumeacha namba zetu na mawasiliano yetu, tutaendelea kuwasiliana kwa ajili ya misaada mbalimbali pia. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge aliniomba tu nifikishe salamu zake hapa kwa furaha sana kwamba chakula cha leo cha mchana huu ametoa baraka zake zote, watoto kufurahia pamoja na yeye.
Kwa upande wake, katibu wa mbunge wa Mbeya mjini Gideon Siame amebainisha kuwa pamoja na kwamba mbunge Joseph Mbilinyi anatumikia kifungo gerezani, bado shughuli zote za kiofisi na za kibunge zimekuwa zikiendelea kwa maelekezo yake.
Mheshimiwa Joseph Mbilinyi Sugu. Kinachoendelea ofisini ni zile shughuli tu za kawaida ambazo hata yeye akiwa Dodoma au nje ya jimbo huwa tunakuwa tunaendelea nazo kama ofisi, ndizo ambazo tunaendelea nazo. Kuna mambo ambayo huwa yanamhitaji tumshirikishe kwa ajili ya mawazo yake au maelekezo, huwa tunafanya hivyo tunapopata nafasi ya kukutana naye gerezani. Kwa hiyo tunaona naye anatoa maelekezo na tunaendelea na shughuli. Zipo nyingi shughuli za mfuko wa jimbo zinazohitaji kushirikiana na watu wengine, tunawashirikisha, wanatusaidia, tunaendelea kama ofisi.
Na haya ni maneno ya kutia moyo na faraja kutoka kwa mmiliki wa kituo cha watoto yatima cha Nuru Orphan Center kilichopo Uyole jijini Mbeya.
Kwanza naanza tu kwa kuwashukuru sana ndugu zetu hawa Desideria, hoteli ya mbunge wetu. Najua kwamba mbunge wetu sasa yuko mahali sio salama sana, mahali pasipofaa, lakini ninachomshukuru Mungu kwamba bado ana ule moyo wa kwenda kutukumbuka. Na nashukuru kwamba kitendo hiki cha kwanza kutoa msaada au chakula kwa ajili ya wenye shida mbalimbali kama yatima kimeanzia kwetu. Mimi nasema ni neema ya kipekee, na kwa kweli Mungu ambariki, pamoja yuko pasipofaa, lakini hebu amtoe akae mahali pale pazuri. Unajua sadaka ina nguvu. Basi mimi naomba baraka zije kwako kwa sadaka hii aliyotoa. Neno la Mungu linasema mhurumie masikini, mkopesha Mungu na Mungu atamlipa kwa tendo lake jema. Basi kama Mungu alivyoahidi, naomba Mungu basi amlipe jambo hili alilolifanya, amlipe vyema. Naamini anastahili.
Taarifa hii ya mwandishi wetu Laudens Mkonda imesoma kwako nami Rashid Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV.
Nempale Fashion ni wauzaji wa nguo za watoto wakubwa, pochi, mikoba na viatu kwa bei ya jumla na rejareja. Maduka yapo Dar, Mtwara. Dar wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo na Tandamti, ghorofa ya Kongo Tower, floor ya pili. Kwa Mtwara wanapatikana Mtwara mjini. Piga simu namba 0754 41 41 28 kwa wateja wa Dar es Salaam, na wateja wa Mtwara piga simu namba 0766 84 99 33.